Bwana msikilizaji, mambo yanazidi kuwa ni matamu kweli kweli. Karibu sana katika sehemu ya mwisho, mzigo mtamu wa kuitwa Jasmini. Sasa bana, katika sehemu iliyopita ni pale ambapo tulikuwa tumeishia kanisani. Huyu bidada Jasmini kamwona Ronan yuko na mwanamke mwingine anaitwa Nuru. Sasa Jasmini kidogo hili jambo lilikuwa linamkereketa kweli kweli. Mapenzi haya. Haya, tupate kuendelea kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mimi naitwa Ankojay, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na bidada Lisa Mwala. Karibu tumalize huu mzigo. Jasmini, Jasmini, Jasmini wewe. He, nyie mjue jasho lilinitoka. Yaani kile nilichokuwa nakiona pale kanisani sikutarajia. Nilihisi kama vile nakosa nguvu kabisa. Nyie sijui niwaambiaje, lakini uimbaji wa Nuru ulikuwa ni kiwango cha hali ya juu jamani. Yule binti aliimba kwa hisia, alafu ni wazi naye alikuwa amempokea Mungu haswa. Jamani, mi pale moyoni nikawa najiambia, kwa hiyo Ronan huyu ndo mke wake kumbe. Anaitwa Nuru. Nyie mzuri. Yaani mpaka anavaa sare sare kweli. Mungu, mbona mi fungu la kukosa? Mbona mi Mungu nilishatubu madhambi yangu, nilishatubu makosa yangu, mbona mi nilishapokea malipizi yangu hapa hapa duniani? Leo mimi Jasmini wa kupigwa na kitu kizito kichwani hivi mbele ya madhabahu, mbele ya kanisa. Nyie nilipagawa. Nilipagawa kabisa. Watu walisimama pale wanaimba pamoja na Nuru. Mimi nilijaribu kusimama niimbe pamoja na huyo Nuru, lakini nilishindwa. Mwili ulikuwa ni mzito kama nimefungwa vyuma. Yaani kuna vyuma alafu kuna vyuma vya reli. Yaani mimi ndo nilihisi nimefungwa vyuma vya reli, msikilizaji. Niliita Yesu, niliita Mungu. Yaani moyo wangu ulikuwa unaniuma. Rona, ni hata we ni mlokole kweli wa kuniumiza mimi hivi? Sasa mimi niende kwa nani? Mimi ni mgeni wa nani? Nyie nilijikuta na tapatapa, nasikia joto mno. Yaani kichwa kinaniuma vibaya mno. Yaani muda huo sasa niko katika hiyo hali ambayo sijielewi. Nikahisi kama vile nimekumbatiwa. Nani tena ananikumbatia? Nikamtazama, alikuwa amenikumbatia. Alikuwa ni Vivi. Vivi akaniambia, "Dia, unaumwa?" Nikaambia Vivi, nakuomba unitoe hapa sasa hivi. Vivi, mimi sijisikii vizuri, sijisikii vizuri. Vivi ndo akaniambia, nakuona tu Jasmini, jasho linakutoka mno, uso mzima umeloana na nguo yako imeloa, kwani una pressure dia? Nikasema nahisi na pressure, nahisi. Vivi, nakuomba unitoe nje, nitoe nje. Kwa sasa Vivi ilibidi awanongoneze wenzetu pale, na kisha Vivi akanishika akaanza kunitoa nje. Uzuri ni kwamba watu walikuwa wako bize kuimba, walishaenda mbele pale kuwasapoti kina Ronan na Nuru. Hivyo sasa haki ya Mungu. Sio Ronan wala sio mchungaji, walikuwa ambao mimi wananiona, hakuna aliyeniona. Kwa sababu kwanza pale mbele walisongwa na watu wakiimba na kufurahi na kumsifu Mungu. Mimi nilipotoka na Vivian nje, nilipofika tu nje, Vivian akanipeleka chini ya mti, ndani ya fence kabisa ya kanisa, lakini nilikuwa niko chini ya mti. Pale Vivian akaanza kunipepea. Ule upepo anaonipepea ndo nikaanza kuhisi kama vile napata unafuu hivi. Maana hali ilikuwa ambayo, yani hali ambayo nilikuwa naisikia, yani hata haielezeki. No. Yani kama vile nilitaka kufa lakini sio kufa. Vivian akaniambia, "Dia, kwani unajisikiaje?" Nikasema, Vivian, yani hata sijui ninavyojisikia, sijui. Naona tu kizunguzungu na mwili kama vile unakataa. Yaani mwili kama vile unanikataa. Moyo unaniuma. Sielewi. We dia, hivi umefunga wewe? Umefunga dia? Mbona kama vile siku yako leo haiendi vizuri? Nikamwambia ndio. Mimi nimefunga, nilianza leo mfungo, lakini mbona nimekuwa nikifunga muda mrefu sana na sijai kujisikia hivi ambavyo najisikia.
Jasmine, unajua siku hazifanani kipenzi. Pole, ngoja nikutafutie maji unywe. Nikasema sawa. Asante Vivian. Kwa Vivian akatoa pale kikoi kwenye mkoba wake, akawa ananifunika vizuri. Lakini kabla hata hajaondoka, alikuja Eddie. Eddie alikuja pale na chupa ya maji makubwa ikiwa haijafunguliwa kabisa. Eddie akasema pole, Vivi, nimekuona ukitoka na Jasmine pale kanisani. Hali yake inaonekana Jasmine sio nzuri. Hebu naomba umpe maji haya, labda atajisikia unafuu. Hapo Vivian akapokea yale maji, akasema asante sana, ngoja basi nimpe. Maana na mimi nilikuwa ndo naenda kuyatafuta hayo hayo maji pia. Eddie akasema mnyanyue kidogo nimpe maji. Vivian kweli akaninyanyua. Eddie akawa ananipa yale maji huku anasema nini tena mamangu jamani, nini tena? Eddie anazungumza hivyo, mimi nilikuwa namtazama na hapo nilikuwa natamani angekuwa ndo Ronan yuko mbele yangu akinihudumia, lakini ndo hivyo, Ronan yuko na mke wake ndani kule kanisani wanaimba. Nikajiuliza, kwani mimi nina kasoro gani? Au kwa sababu mimi sikuijua dini tangia mwanzo na ndio maana Ronan ananifanyia haya. Mungu ungenikomboa mimi tangu mwanzo, labda mimi ningeolewa na Ronan mimi. Mungu wangu. Nyie hapo nilijiwazia, lakini nilikuwa nina huzuni. Mnajua nilikuwa na huzuni. Mara Vivian akasema, we Jasmine, Jasmine, we unasema nini? Hey, mimi hapo ndo nikashtuka. Nikamwambia kwani Vivian nimesemaje kwani? Vivian ndo akaniambia wewe unasema Mungu angekuokoa mapema ungeolewa na Mungu wangu. Mimi hapo nilikaza macho, macho alinitoka kuonesha kwamba ndo nilikuwa nasikiliza kwa mshangao. Vivian akasema lakini hujamalizia jina. Una uhakika we uko sawa Jasmine? Vivian ananiuliza hivyo kama niko sawa. Eddie akasema, huyu Jasmine hayuko sawa. Unaonaje tumpeleke hospitalini? Vivian, nenda kachukue watoto tukimbie, maana mimi nina gari. Sasa Eddie anaongea hayo, mimi muda huo nilikuwa namwaza Ronan na wala sikuweza hata kuongelea hayo ambayo wao wanayasema, wala sikuwa na mpango wa kuchangia chochote. Nikakumbuka niliwahi kuwa na mahusiano kwetu, na hayo mahusiano alikuwa ni dereva bodaboda, na huyo bodaboda nilimkuta na mwanamke. Jamani, niliumia kwa sababu alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Huyu Eddie pia, hata Giani naye, yaani nilijikuta tu nawakumbuka, nilijikuta naumia sana kwa sababu nilihisi ya kwamba mkombozi wangu ni Ronan. Lakini Ronan mwenyewe hajanifanyia mengi. Sasa hivi naishi mwenyewe, najitegemea. Moyo unaniuma mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Kwa nini Ronan anifanyie hivi? Nyie, nililia mno. Eddie akanikumbatia huku akawa ananiambia, Jasmine, mimi nakupenda sana. Sijui ni kwa nini hauoni kama nakupenda. Sipendi kukuona ukiwa hivi Jasmine. Hustahili haya yote mamangu. Mimi ndo wako. Na ndo maana Mungu ametukutanisha tena. Na kumbe unikubali Jasmine nikuoe, na mimi nakuahidi utasahau yote haya. Nyie, Eddie alikuwa anaongea utadhani ya kuwa alikuwa anajua kile kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yangu. Mimi sikumjali Eddie. Nilikuwa namwaza mimi kwa muda huo akilini mwangu alikuwa ni Ronan tu. Mara nikasikia mama, mama, walikuwa ni watoto wangu. Nilihisi huzuni, nilitamani niyayuke pale na watoto wangu nipotee nao, maana hatuna chetu tena Tanga. Wanangu waliendelea kuita huku akawa wanakuja mbio mbio. Mara nikasikia pale, mtaanguka taratibu. Nye, ilikuwa ni sauti ya Ronan. Japo macho ilikuwa imejaa machozi, sina nguvu, lakini huwezi kuamini nilifumbua macho kwa shida, nikamtazama Ronan. Alikuwa ni yeye. Tena anakuja na wanangu na huyo mwanamke wake Nuru alikuwa anakuja pamoja na Vivi. Nye, moyo wangu uliniuma mno. Pale pale nilianza kusweti upya, jasho lilianza kunitoka upya, nikawa nashindwa kupumua kabisa. Nilikuwa natapatapa, pumzi hakuna. Mara nikaona giza mbele yangu, sikujua ni nini kimetokea. Lakini nilikuja kupata fahamu msikilizaji nikiwa niko hospitalini. Natazama hivi pembeni yangu namuona Vivi wangu. Pembeni yake alikuwepo Eddie. Nikaita kwa shida, Vivi. Mara nikasikia, Jasmine umeamka mama? Mi kuangalia hivi nani? Ilikuwa ni sauti ya Ronan. Aliongea ni kama mtu vile anayeumwa mafua.
Mimi nilishtuka nikamtizama, afu alikuwa yuko upande wa dirishani, kumbe sikumuona. Alikuwa amevalia tu t-shirt na ile ile suruali aliyokuwa ameivalia, ile shati lake la kitenge. Kwa nikamtazama tu, machozi yalikuwa yananitoka. Nilimtazama Ronan, machozi yananitoka. Nampenda huyu kaka mno, namhitaji mno, lakini ndo ananiumiza, ananiumiza. Huyu kaka mimi ananiua taratibu. Mapenzi haya Mungu wewe nyie, kwani uliumba mapenzi? Hii nyie mapenzi yanatesa. Mungu, mimi kaka ananiumiza. Au Mungu ananilipia kwa sababu mimi nilitembea na wanaume za watu, na mimi sasa ndo malipizi yangu. Kama ndio hivyo Mungu, bora uniue tu, bora nife. Mateso nayopitia ni makubwa mno. Sasa nikawa najiwazia hayo, huenda Mungu ananichapa kiboko, ananiadhibu. Ronan akanishika mkono. Ronan aliponishika mkono akanikumbatia. Mimi bado hapo hata sikuweza kusema kitu. Ronan akaniambia, nisamee sana Jasmine. Nisamee mimi sana mamangu, nakuomba unisamee. Nyie sikumuelewa Ronan, nimsamee kwa sababu gani mpaka nimsamee? Mimi nilimtazama tu Ronan. Ronan alikuwa ni mdogo mno hadi machozi yanamtoka. Nilitaka kuongea lakini hata sikuweza. Kwanza mdomo ulikuwa kama vile haufunguki. Mara bwana mlango ukafunguliwa. Mlango ulipofunguliwa aliingia dokta, akaingia na nesi. Ronan ndo akatoka pale kitandani, akaangalia pembeni huku akiwa anafutafuta machozi. Sasa Eddie akasema, dokta, ameamka hapa mchumba wangu. Ha? Nyi huyu Eddie vipi? Mjua nilimtazama Eddie? Mimi mchumba wake tangia lini? Kwa makubaliano yapi? Au nimepigiza kichwa nimepoteza fahamu, kumbukumbu hazipo. Mimi mchumba wa Eddie? Ha? Dokta akasema okay, vizuri, ngojeni basi tumpime kwanza. Kweli walinipima pima pale, sijui mapigo ya moyo, mara nikaveshwa pale lile la kupimia pressure, nikapimwa. Dokta akasema pressure bado iko juu kidogo, hivyo anahitaji kupumzika na kunywa maji mengi. Dokta aliposema hivyo, Eddie akaingilia kati kwa kusema okay, sawa dokta, asante, shingapi nilipia hapa haraka haraka kwa sababu nina pesa hapa. Eddie alikuwa anaongea hivyo huku anajisachisachi mfukoni. Dokta akasema usiwe na haraka, ngoja kwanza atibiwe mgonjwa awe sawa, ndo tutajua mambo ya gharama, sawa? Sawa basi, kama kuna chochote mniambie, mimi ndo mchumba wake. Dokta akamtazama Eddie afa akamwambia okay, sawa kijana, hamna tatizo. Jasmine, unaweza kuongea? Dokta aliponiuliza hilo swali nikameza mate, nikisha nikasema ndio. Okay, sawa, naomba nitakuuliza maswali kadhaa hapa unijibu kama unaweza, ili tujue chanzo cha tatizo na tuweze kukutibia vizuri. Nikamwambia sawa dokta. Jamani, tafadhali naombeni mnipishe ili niweze kuongea na mgonjwa. Sasa dokta anasema hivyo mule wodini, Eddie bwana si likaanza kujisemesha, oh dokta, mimi huyu mchumba wangu nataka kujua kila kitu maana naenda kumuoa huyu. Sasa dokta mpaka ikabidi aseme sasa kwa ukali, akasema wewe jamaa, unajua na kuvumilia kwa muda mrefu sana, lakini naona sasa unavuka mipaka. Huyu Jasmine ni mtu mzima, hahitaji kusimamiwa, na kuna siri za mgonjwa na dokta, kama atataka ujue basi atakwambia. Na pia brother, uchumba wenu ni nje ya hapa. Hapa tunataka kumhudumia mgonjwa wetu. Huyu sio mchumba wako, ni mgonjwa wetu. Akishapona ndo atakuwa mchumba wako huko nyumbani kwenu. Nadhani brother unanielewa. Na kuomba utoke nje. Hapo sasa dokta aliongea kwa ukali. Eddie akawa ananitazama mimi, kisha akamtizama na dokta, akasema oh, sawa basi. Kweli wakatoka nje. Dokta akasema jamani, mtusamee, tunaomba mwende nje na nyie pia, lakini pia Jasmine pole sana kuhusu hilo. Nimezungumza kwa ukali, nimetoka nje ya misingi yangu kwa sababu mchumba wake anazidi sasa.
Nikamwambia dokta, mi yule sio mchumba wangu. Akili zangu ziko sawa dokta, sijachanganyikiwa. Sio mchumba wangu. Dokta akaniambia kweli? Nikasema ndio. Kwa hiyo wewe mchumba wako ni nani Jasmine? Dokta aliponiuliza hivyo mimi mchumba wangu ni nani, kusikia tu hivyo nilikumbuka mambo ya Ronan, nikakumbuka mambo ya Nuru kule kanisani. Alafu wote majina ni N na R, si ndio? Ronan, Nuru. Yaani nilijikuta naanza kutokwa na machozi. Dokta alinishika mkono, akakaa pembeni hivi ya kitanda, huku akawa ananiangalia. Akaniambia, Jasmine, wale watoto wazuri mapacha ni wao, ni wako mamangu? Nikasema ndio dokta. Hapo namwambia dokta ndio, huku chozi linanitoka nalia. Dokta akanifuta pale machozi akasema, Jasmine, na kuomba unisikilize kwa makini sana mama. Wewe bado ni binti mdogo na watoto wako wanakuhitaji sana, nao pia bado ni wadogo. Ukiwaacha leo Jasmine, unafikiria watoto wako wataishi vipi? Mimi ni mwanaume na nina watoto, lakini huwa sipati picha mke wangu akiniacha na wale watoto Jasmine. Sababu mama ndio kila kitu kwa malezi. Mama ndio key ya malezi. Sasa nataka kukusaidia kwa faida ya wale mapacha. Hebu niambie ukweli, nini kinakusibu mpaka kupelekea pressure kupanda kiasi kile? Naomba uniamini na naomba uniambie, ni siri ya mimi na wewe, na ndio maana nimewatoa wale ndugu zako nje. Dokta aliponiuliza hivyo, yani mimi kusikia tu hivyo maneno yake kutoka kwa dokta, nililia sana. Dokta kanibembeleza kwa maneno mazuri na ya kibiblia mpaka nilinyamaza. Nikamwambia maisha yangu hayakuwa marahisi. Nilimsimulia dokta nilipokutana na Ronan mpaka kuniambia nije huku, japo sikumtajia jina wala kusema yuko miongoni mwa wale. Dokta akaniambia, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana Jasmine, lakini wacha mimi nikuambie mtazamo wangu juu ya hilo uliloniambia. Jasmine, huyo mwanaume ndiye aliyekuambia hisia zake na maono yake na akakuleta huku Tanga, si ndio? Nikamwambia ndio dokta. Wewe ulikuwa unampenda, na je, ilikuwa umeoneshwa pia ya kwamba yeye ndo mume wako? Nikamwambia dokta, mwanzo mimi sikujua hisia zangu, ila nililokuwa nalijua ni kwamba kuna kitu tu nakihisihisi juu yake. Nikasali na nikajibiwa kuwa ndiye mume wangu. Dokta, mimi nampenda sana na ndio maana najituma katika haya yote, maisha yangu kuyaendesha kihalali, kujiwekeza kiuchumi, ili ayajue na watu wajue kwamba simpendei pesa, nampenda yeye. Hata angekuwa hana kitu, mimi ningempenda tu. Sijawahi kupenda mtu, sijawahi kuumia moyo, ila huyu kaka huyu dokta, mimi sijui atanifanyaje. Anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kwani huyo mwanamke amemtambulisha? Ndiyo, alikuwa naye kanisani, umevaa sare sare. Hasa wakifanya hivyo ina maana gani? Si wanatambulisha uchumba rasmi? Dokta, umewahi kuona wapi watu ambao sio wachumba wanavaa nguo sare sare dokta? Sasa Jasmine, ni kwamba sijui ni kwa nini, lakini sitaki kuamini hiko ambacho wewe unakiamini. Lakini nikwambie tu kwamba Mungu ndio mwamuzi wa mwisho. Mimi nakuamini sana Jasmine, na nakuonaga kanisani unavomcha Mungu Bwana wako. Na kuomba umwamini Mungu na umwachie yeye, sawa? Sasa hivi ni kiza kinene kwako, lakini amini asubuhi iliyo njema na takatifu yaja. Malaika wako wale mapacha na mme wako wanakutegemea. Nikasema sawa dokta. Basi hapo dokta alinichekesha chekesha kwa kunisifia sifia, eti ninavyoimbaga sijui na kucheza sijui kanisani kule huku akia, yani hivyo ikawa hivyo, yani mzaa mzaa mwingi, kwa mimi nikawa nacheka. Dokta akaniambia basi sasa nitamuita nesi, kuna dawa kupatia na utapumzika. Sawa my dear? Nikamwambia sawa dokta. Haya, nitakuona ukiamka. Nikamwambia okay sawa dokta. Kwa alitoka akamuita nesi, akaja pale na sindano akanichoma kwenye drip, yani ile sindano akaichoma kwenye drip, maana nilikuwa na drip mkononi. Kwa ile dawa ikadondokea taratibu mwilini mwangu, na kweli sikuchukua muda nikalala. Nililala muda kusema ule kweli. Sasa nikiwa niko usingizini, nilihisi mtu kaingia kwenye chumba nilichokuwa nimelazwa, na tena alikuwa na viatu virefu hivi. Sasa nikawa nataka kufumbua macho, lakini nikasikia sauti nasema bado kalala, hebu ngoja. Mara nikaanza kuhisi kama maumivu ya mkono, nikafumbua macho.
Nikakutana uso kwa uso na Nuru, yule mwanamke wa Ronan. Alikuwa ameshika kidude cha drip, yani ile drip yangu ile alikuwa ameshika, ni kama vile anakivuta hivi. Uwe nyie, kwa maana huyu dada anataka kuniua ama vipi? Hey, I say, nilipiga kelele nikasema, mama, unataka kuniua. Hapo nilitapatapa, nikataka kunyanyuka pale kitandani. Mara akaingia Vivi, akaingia na Ronan mbio mbio. Vivi akasema, we Jasmine, kuna nini? Muda huo Nuru alikuwa kama kaganda, kaacha tu mdomo wazi. Nikasema huyu mwanamke wa Ronan huyu anataka kuniua. Hata kuniua huyu. Nuru akasema, oh sorry Jasmine, nilikuwa nafunga drip lako lilishaisha, nesi hajaja kulifunga. Ona damu. Ona damu zilikuwa zinapanda, please. Kwa nini unawaza hivyo kwamba mimi nilikuwa nataka kukuua? Sasa wakati Nuru anajitetea, mimi hata sikumwamini kwa kweli. Kwanza nilikuwa nimesha panic. Nikasema Vivi, niamini mimi, huyu mwanamke wa Ronan anataka kuniua. Sijui ni kwa nini jamaa anataka kuniua. Sasa hapo Ronan akasema, Jasmine, calm down mama. Nikasema nini na wewe? Unamtetea mwanamke wako, si ndio? Sasa niliposema hivyo Nuru akacheka. Nuru alipocheka akasema, Ronan, I say siwezi. Sasa akawa anataka kutoka. Ronan akasema, Jasmine please. Ronan ananiambia mimi please, huku anamfuata Nuru nje kwa sababu Nuru tayari alikuwa amefanya ameshatoka. Mimi nikasema bora tu muende, hata mimi pia siwahitaji hapa. Sasa Vivian akaniambia, we Jasmine, wewe umepatwa na nini rafiki yangu? Mbona yule Nuru sio mwanamke wake, sio mwanamke wa Ronan, mbona? Nikasema Vivi, hebu na wewe usinipangie wewe. Amekuja hapa na viatu vyake virefu. Amekuja kunichora, najua. Alikuwa anashika drip la nini? Kwa nini asimuite nesi? Yeye amekuwa nesi mpaka ashike drip langu. Ona mwanamke katoka. Ronan anamkimbilia. Hebu niache bwana na wewe bwana Vivi wewe. Sasa hapo Vivi akasema, dia, yule lazima amkimbilie. Ni mdogo wake anayemfuata kabisa kabisa. Baada ya kuzaliwa Ronan ndo kamwachia waziwa yule mdogo wake. Ni baba mmoja mama mmoja. Macho alinitoka. Nikamwambia Vivi, wewe. Wewe Vivi unanidanganya wewe. Akasema kwa nini sasa nikudanganya? Ukweli ndo huo. Hivyo kwani unadhani wapenzi kwanza? Kwa nini unadhania hivyo? Nyie nilihisi aibu, lilinishuka, nikajiona mimi ni mjinga. Mbona sikuwaza hilo kwamba labda Ronan yule ni ndugu yake? Mbona sikuwaza? Mungu wangu. Sasa nikasema vile walivaa sare na akamleta ghafla kanisani. Nitaiweka wapi sura yangu? Hapo Vivi akaniambia, wewe yule ni mdogo wake bwana. Alafu kuvaa sare ni kawaida mtu na dada yake. Na yule dada yake haishi hapa Bongo, katoka nje ya nchi, maana anaishi nje yule mdada wa watu, tena kaolewa na mzungu na ni dokta. Ui! Hapo sasa niliona aibu jamani. Kumbe yule Nuru ni dokta na ndio maana alikuwa anashika ile drip. Yaishi. Nyinyi nilivyomshambulia yule dada, hata kama ndo wifi mwenyewe atanikubali kweli. Sasa hapo Vivian akaniambia, kwanza unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri tu. Ah, ila nyie nimeadablagana mwenzako dia. Haya, naweka wapi uso wangu? Hapo Vivian akaniambia, unaweka wapi sura yako? Weka mfukoni. Sasa Vivian alivyonijibu hivyo nikacheka. Vivian akaniambia, unajua wewe siku zote nikwambie kitu kimoja, mficha maradhi kifo umumbua. Nikamwambia vipi, kwa nini unasema hayo maneno? Yaani wewe kuumwa kwako huku kumeibua mengi mno. Kila kitu umekiweka hadharani sasa hivi. Nikamwambia Vivian, bwana wewe, hebu niambie bwana, kuna nini? Mbona unaoneka kama roho juu juu? Mbona unaoneka hizi na hizi pressure, unataka uniue ama? Sasa Vivian kabla hajanijibu akaingia Ronan. Aliingia Ronan akiwa yuko na Nuru. Jamani, mimi kwa aibu Nikawahi pale nikasema, samahani Nuru, mimi mwenzako nilipanic tu hata sijui ni kwa nini, naomba unisamee sana my dear, nimekosea na kuomba unisamee. Ronan, naomba nisameheni jamani, samanini sana. Inapo nilijishusha nikawa mdogo, nikaanza kuomba samahani. Nuru aliyekuwa ameingia amekasirika, yule binti maskini ya Mungu alitabasamu, akanisogelea, akanishika mkono, akasema usijali, yamepita, niambie unajisikiaje dia? Nikamwambia najisikia nafuu sasa hivi, kichwa nini hakiniumi wala nini. Basi Nuru akaniambia pole, unaweza kuniruhusu nikupime joto kwa mkono, maana nina kaujuzi kidogo kaafya. Mimi hapo kwanza nilikuwa naona aibu, maana sio kwa yoe lile nilikuwa nimempigia kwa sababu ya wivu jamani. Nikamwambia tu sawa, haina shida, kuwa na amani, nipime chochote unachotaka. Basi kweli yule dada yule akanigusa kichwani, kisha akasema kweli naona joto liko kawaida, ngoja tuwaite madokta wa hapa wakupime pressure dia. Nikasema asante, ila nakuomba unisamee Nuru, nakuomba unisamee. Akasema yeye amepita bwana mpenzi, naelewa, sawa. Basi kweli Nuru akanibusu pale shavuni kisha akatoka. Nilishangaa ule upendo jamani, ndo uzungu uzungu. Nikabaki pale na aibu zangu za Kiafrika nyie. Ronan alinitazama kisha akaniambia pole sana na yote. Nikamwambia asante. Hapo nilimjibu huku nikiwa ninatabasamu. Akaniambia vipi, umefurahi eh? Nikamwambia nimefurahi tu kukuona kakaangu. Nilipomwambia hivyo Ronan akacheka, Vivian naye akacheka. Sasa Vivian akasema basi mimi naomba nikafate maji ya kunywa maana yameisha. Ronan akamwambia okay sawa. Kwa Vivian alitoka, nikabaki mimi na Ronan tu. Mimi hapo naona aibu vibaya mno. Yaani sijui niwaambiaje. Yaani nimepandwa hadi na pressure kisa mdogo wake nyie wivu huu. Kumbe wivu ndo ulivyo hivi. Au mimi ndo nimezidisha? Ronan alisogea kitandani. Ronan aliposogea kitandani akasema, kwa hiyo mimi nimekuwa kaka yako siku hizi Jasmine. Nikamwambia yeye kakaangu. Kuanzia lini? Hapo Ronan anasema hivyo huku ananishika mkono. Nikasema kuanzia siku ambayo umeamua tu kuniita Jasmine. Kumbe hilo ndilo lililokuchanganya. Na ulisema nisimamie nyumba yako na mke wako. Sasa ulikuwa unaniambia mimi kama nani? Si ni dadako? Jasmine, hakuna kilichobadilika kati yetu mamangu. Nilijua unataka nafasi ya kujitafuta kama ulivyotaka na kujisimamia. Nikakupa hiyo nafasi ili nisikuchanganye. Ni ngumu sana kwangu kuwa karibu na wewe huku nikiona unapambana na nina uwezo wa kukusaidia na hutaki mimi nikusaidie. Lakini wewe bado ni mke wangu niliyepewa na Mungu, Jasmine. Au wewe mwenzangu umeonyeshwa mtu mwingine, umebadili mawazo yako ya kuolewa na mimi? Nyie, kwanza alivyosema hivyo, hey, nilihisi furaha, nilihisi huzuni, yani vyote kwa wakati mmoja. Nikamwambia Ronan, unaniambia hivyo kwa sababu niko hospitalini, si ndio? Nipone, si ndio? Ili nisife na pressure, si ndio? No, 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 no. Na hiyo pressure ndio imesababisha niache ujinga na nikae sawa, nisije nikakupoteza mke wangu. Jasmine, mimi kwa sababu nakupenda, nilitaka uwe na amani na furaha, na ndio maana nilikuacha ufanye unachokitaka, lakini kuanzia sasa hivi nitasimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume na wewe utaniheshimu na kunitii kama Biblia ilivyoagiza kwa mwanamke. Unanisikia mamangu ninachokisema? Unamaanisha nini? Ukitoka hapo utajua kila kitu. Ronan, lakini hapo Ronan alinizuia kwa kunipa busu matata mno la mdomoni. Nye nilitulizana kimya na enjoy. Mara mlango kafunguliwa. Akaingia pale Nuru. Akasema, hey, sorry jamani, sijagonga jamani. Hapo alikuwa anaongea huku anacheka. Akasema, lakini nimekuja na dokta huyu hapa. Kweli aliingia yule dokta mcheshi yule. Nilivyomuona tu nikatabasamu. Dokta akasema, Jasmine, kwisha habari yako eh? Nilikuwa napoteza muda na midawa ya kila aina, wakati kumbe dawa sahihi tulikuwa nayo hapa hapa chumbani. Tulikuwa tunazunguka nayo tu jamani. Ona sasa uso ulivyokuwa na furaha, hatimaye una nuru usoni mwako. Nyie, dokta aliposema hivyo mimi niliona mpaka aibu. Nikamwambia dokta nini lakini bwana mimi naumwa. Dokta akasema Ronan kijana wangu, acha kuchelewesha mambo bwana. Mtambulishe huyu mwanamke kwa ndugu zake wote. Utakuja kumpoteza uchanganyikiwe kama jana wakati mnamleta hapa. Mwanangu, utumishi wote ulikutoka, mzee uso ulikujaa. Jasho likakumwagika kama kondoo. Sasa dokta wakati anaongea hayo, wote pale ndani tukajikuta tunacheka sana. Kweli nilipimwa tena pressure ikawa iko kawaida kabisa. Eti kisha dokta akasema huyu tutamtizamia mpaka kesho na kisha tutamruhusu. Ila Ronan fanya kama nilivyokuambia. Na pia Jasmine, usikiri udhaifu. Sawa? Hiyo pressure ukiiendekeza utakunywa dawa siku zote za maisha yako. Jitahidi kutafuta njia nzuri ya kukabiliana na matatizo. Sawa mama? Dokta akati anatushauri hivyo tukamuitikia sawa. Kwa dokta alituacha, Vivian naye alirudi. Basi mimi nikaulizia pale watoto, Vivian akasema wanao walimlilia Ronan, hivyo wako kwake. Nikasema Vivian asante, Ronan asante, no usijali. Kwa pale tuliongea na kucheka sana, huku Nuru akiwa anatusimulia mambo mengineyo mengi tu. Mzungu wake alipiga simu akaongea, akanisalimia na mimi, akampa na Ronan wakaongea. Ilikuwa ni video call. Waliondoka siku mwingi mno, wakamwacha Ronan ambaye alilala na mimi hospitalini mpaka asubuhi. Kina Vivian na Nuru waliwahi na chai tukanywa pale. Dokta alivyopita tu raundi akaniruhusu mimi kutoka. Kwa tulitoka tukapanda gari ya Ronan. Alipapita kwangu, mimi nikabidi nimuulize, wewe mbona unapapitiliza? Akasema dadangu yupo. Kwa hiyo dadangu anataka wewe na kutizama. Ukitengamaa utarudi kwako. Nye, nilimtazama. Vivi naye akatikisa kichwa kuonesha kwamba nikubali. Basi aliendesha gari mpaka kwake. Hapo sijamuona Eddie tena. Nilikaa siku 4 kwa Ronan. Nilikuwa nauguzwa na dekezwa, yani utasema yai. Na wote yani walikuwa wananiuguza. Ronan na dada yake I mean. Lakini nikaaga, nikaomba kurudi nyumbani. Ronan akaniambia sawa, ila naomba Jumamosi twende mahali. Yani mimi na yeye tu, kwamba kuna kitu anataka kunionyesha. Nikasema sawa, saa ngapi? Akaniambia asubuhi tu, ila tutarudi jioni maana ni mbali kidogo. Nikasema okay sawa. Ronan alinirudisha kwangu na wanangu. Akakaa kidogo na kisha akanisisitiza kumalizia dawa, nisiache kunywa dawa. Nikasema sawa, kwa akaondoka zake. Mimi hapo nikampigia Vivian kumjuza kama nimesharudi kwangu. Vivian akasema nakuja usipike. Nikasema sawa. Kweli baada ya muda mchache alifika akiwa na kifungashio, akaniambia dia, nimekuletea nyama ya mbuzi. Najua unaipenda sana. Tena hii ni choma hii na chips. Nikamwambia okay. Umejuaje shoga yangu na hawa watoto wanapenda nyama kama vile wamezaliwa mwituni? Basi tukajikuta pale tunacheka. Aliniendelea maji pale na juisi ya box akawamiminia na wanangu, tukakaa na yeye pia alikaa, kwa tukakaa wote, tukala wote. Tukiwa tunakula nikakumbuka hospitalini alitaka kusema kitu Vivian. Nikamwambia he, sasa Vivi, alafu bibi wewe ni kama vile ulikuwa na jambo unataka kuniambia hospitalini, hebu niambie sasa hivi nakusikiliza. He, kuhusu nini? Nikamwambia Vivi usijifanye kusahau hapa. Hapo nilimwambia hivyo Vivi huku nikawa nacheka. Nikamwambia ulianza vizuri tu, sijui mficha maradhi, sijui na nini. Sasa nilipomkumbushia hivyo Vivian akasema ndio shoga yangu. Wewe ulijifanya kuficha, oh mimi blaza blaza Ronan, kumbe kuna vitu chini ya pazia eh. Nikamwambia unaongea nini wewe Vivian? Hapo nilikuwa namjibu huku nacheka. Vivian akasema ile siku ndugu yangu nusu roho ikutoke kuona watu na sare zao jamani pale kanisani. Ulijua Ronan nikaleta mke. Lo, sasa hiyo blaza na pressure vimetoka wapi? Kama blaza yako pressure imetoka wapi? Nikamwambia wewe Vivi wewe. Mbona hivyo lakini? Kwa watu tusiumwe. Hata kama umeumwa ndugu yangu lakini ndio wewe umeokoka Jasmine, hebu acha kunizungusha. Hebu acha kutenda dhambi ya uongo bure. Hebu niambie ukweli. Basi mimi nikawa nacheka, nikamwambia bwana, haya iko hivi. Sasa hapo nikaanza kumsimulia Vivi kuhusu mimi na Ronan kufunuliwa, kuwa pamoja, lakini sikumwambia mengi, hata sijui hata tulipotoka wala nini, sikutaka kumwambia. Vivian nilipomsimulia kwa juu juu kuhusu mimi na Ronan akasema dia, naamini yote uliyosema, ila Ronan yule mwenzako anakupenda hajiwezi. Vivian aliponiambia hivyo mimi nikacheka, nikamwambia kwa nini? We, nilivyoenda kufuata watoto nikakutana naye na yeye anataka naye kumbe watoto. Watoto walienda kumwambia kwamba mimi nimekuleta nje. Akauliza nini kimetokea, na mimi ndo nikamwambia, we nilipomwambia kwamba unaumwa, jasho linakutoka, yule mkaka alidata, alichanganyikiwa. Na wewe ulivyomuona tu nakuja naye ukaanza kuhangaika, ukakosa mpaka pumzi. He, yule kaka watu mpaka machozi yanamwagika. Sikujui alimsukumaje Edi akakubeba shogangu mpaka kwenye gari.
Kakimbiza gari, anatokwa na machozi, nakwambia mpaka hospitalini. Kila mtu anamtizama yule mkaka. Umepokelewa pale, unahudumiwa, kijana yule anasali tu, yeye na Mungu. Alikuwa anasali kwa kusema, Mungu uliniambia huyu ndo mke wangu na najua ni mke wangu, hukuniambia ataniacha hivi kabla hata sijaweka agano mbele ya madhabahu. Yaani nakwambia yule mkaka aliomba mpaka manesi wakasema hatujawahi kuona mwanaume handsome namna hii anasali namna hii. Wanaume mahandsome wanamsahau Mungu, lakini huyu kaka nyie alikumbuka kusali. Sasa wakati Vivi ananisimulia hayo yaliyotokea wakati mimi nimezima, niliposikia hivyo jamani, nilijisikia raha sana, nilijisikia vizuri mno. Nikamwambia Vivi, mimi kiukweli nampenda sana Ronan. Naona ndugu yangu ndoa inakujia my dear, na kutakia heri, na kama mwanaume yani basi pale mwanaume ndo umepata. Vivi aliponiambia hivyo nikacheka sana. Basi tulipiga umbea umbea we mpaka usiku mwingi, akarudi zake kwake. Siku zilipita, niko na biashara, huko Ronan akija kila siku kuniona na simu anapiga mara nyingi mno akitaka kujua kila ninachokifanya. Jumamosi ilifika, nikapeleka wanangu kwa Vivi na kisha nikakaa nyumbani kumsubiri Ronan. Mapema Ronan alifika, alivyoniona akasema umependeza sana. Mimi nilicheka kwa aibu, nikamwambia asante, maana kweli nilinoga msikilizaji. Nikapanda kwenye gari yake, akaniambia watoto wako wapi? Nikamwambia wako kwa Vivi. Okay, sawa. Kwa hapo safari ilianza mpaka kwenye hoteli moja hivi nzuri sana. Hiyo hoteli ipo ufukweni. Nikamwambia Ronan, mbona uko kuzuri sana? Akasema yes baby, nataka tuweke kila kitu sawa leo ili kila mtu awe na amani, kila mtu awe na furaha, maisha yaweze kuendelea. Nye, mimi sikumuelewa. Nikamwambia unamaanisha nini? Usijali baby, utanielewa tu. Kweli hapo alipaki gari vizuri na kisha tukafuatwa na mhudumu akatuongoza tukapanda kiboti. Nilipelekwa maeneo mazuri sana huku tunakunywa champagne isiyokuwa na kilevi. Baada ya kushangaa shangaa tukarudi hotelini. Tukapelekwa kwenye meza sasa iliyokuwa imesheheni vyakula, matunda, vinywaji. Nye tukala huku tunacheka tunapiga story. Tulishiba. Vikaondolewa pale, tukabaki tunapiga story tu. Na mwongeaji mkubwa alikuwa ni Ronan. Mimi sikuwa na story nzuri. Maisha yangu ya nyuma mimi yalikuwa ni ajabu ajabu tu. Sasa tukiwa tuko tunafurahia pale, mara Ronan alitazama saa. Akasema muda sasa umefika Jasmine, nakuja. Mimi sikumuelewa, lakini nikasema tu sawa. Kwa alinyanyuka akaondoka. Mimi nikabaki nafurahia tu pale. Nachukua chukua tu, yani nilikuwa nachukua chukua tu video mazingira ya pale. Nikashtukia napewa busu shingoni na mtu. Mtu ambaye yuko nyuma yangu. Nikamwambia wewe Ronan. Sasa kabla hata sijamaliza, yule mtu akasogea mbele yangu, anajichekesha chekesha, akasema surprise. He? Jamani, huyu katoka wapi tena? Asa Ronan yuko wapi? Ndo nini sasa hii sasa jamani, ndo nini sasa, ndo nini sasa? Ha? Nyie. Hi? Alikuwa ni Eddie. Nikamwambia wewe unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu lakini mpaka unifuate mpaka huku? Sasa wakati nasema hivyo, Eddie akacheka akasema mimi nimekufuata huku. Mimi nimekufuata huku. Kwa nini nifanye hivyo? Mimi nimeitwa na Ronan, kanialika nije huku, ndo nimeitikia wito na alisema nifike mida hii. Sikutegemea kama nitakukuta huku Jasmine, lakini nadhani ameamua tu kunisaidia, maana mimi nilishamwambia kuhusu mimi kutaka kukuoa. Mjua kwanza nilishangaa. Nyie, alianzaje huyu? Yaani alianzaje huyu? Na je, Ronan kweli ndo kanileta huku ili kunisaidia kwa huyu mpuzi? Yaani Ronan leo hii mimi ananiunganisha kwa Eddie? Jamani, mimi nilidhani nimeshamaliza. Kumbe Ronan anakuja kunikabidhi kwa Eddie. Mtu ambaye simpendi, sina hata mahusiano naye. Kwa nini Ronan ananifanyia hivi? Mjue niliwaza, afu nikamwambia, sikiliza Eddie, mimi siolewi na wewe. Siolewi na wewe wala na mtu mwingine yeyote. Sasa ifikie hatua mniache na maamuzi yangu. Sio wewe wala sio Ronan mnaweza kuniamulia kitu cha kufanya. Oh, baby, unaongea nini sasa? Mimi nilimwambia mchungaji, ukasema utafikiria. Nimemwambia Ronan naye akasema sawa. Akasema sawa, mimi nisikia atajua nini cha kufanya.
Nakumbuka wewe ndo uliniambia ili nikuoe lazima niokoke, au unakosea Jasmine? Nikamwambia Edi, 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 wewe Edi, wewe Edi. Wewe mimi nahisi wewe una shida kichwani mwako wewe. Mimi sikukwambia uokoke ili unioe, nilisema nataka mtu aliyeokoka. Kumbe ulikuja kujifanya umeokoka kwa sababu yangu wewe. Jasmine, sikiliza Jasmine, usinifanye mimi mjinga basi. Usinifanye mimi mjinga Jasmine. Una shida wewe. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu wewe Jasmine. Usijifanye kama mnazo wewe. Kumbuka kabisa mimi ndiye nilikutoa kwenu kule nikakupeleka Dar. Na nilichunguza kule kwenu Mpemba kule, nikaambiwa wala ulikuja kuishi na mama wa kambo, afu ulinidanganya ulikuja ulikuwa malaya tu unatembea na mabodaboda. Ndipo shangazi yako akakufumania huko nyumbani kwake, ukakimbia. Yote hayo mimi niliyajua na bado nikakupenda. Nimefuatilia historia yako ya nyuma mbaya kishenzi kinoma, afu mimi bado nakupenda, afu unataka kunizingua. Mimi still bado nataka kuendelea kuwa na wewe. Sasa hivi nataka kuhalalisha uwe mke wangu wa ndoa, unaanza kuniletea mambo gani wewe? Mwanaume gani anaweza kuvumilia mapicha yako yote, historia zako zote ulizopitia huko nyuma? Nisikilize Jasmine, usinifanye niongee hapa kwa kupaniki. Mimi niko tayari kukoa, japo najua mengi sana kuhusu wewe. Wewe ulikuwa ni malaya kabla. Kabla Edi hajamaliza, nilimuwasha mkibao. Nikaambia koma tena, ujifunze kuheshimu wanawake, mshenzi mmoja wewe. Huna unachokijua kuhusu mimi wewe mpuzi wewe. Edi, nakubali ni kweli ulinileta Dar na ulikuja ukanibaka kwa sababu nilikuwa ni mdogo kiumri. Unataka nikufunge? Wewe unajua nini kuhusu mimi wewe? Boda boda? Unajua nini wewe kuhusu mimi nakuuliza? Wewe vipi wewe? Hapo msikilizaji, niliongea kwa hasira. Maana maisha yangu mimi huyu hayajui, alafu anakuja tu kusema eti boda boda, shetani kabisa huyu. Nikamwambia sikiliza Edi, tena sikiliza kwa umakini. Tena usikilize kwa umakini kauli yangu Edi. Sikuwahi kukupenda kwenye maisha yangu hata siku moja. Nilikuwa nina shida tu na ndio maana nikawa na wewe, na kama Mungu alinifanya nisikupende, sababu kumbe ulikuwa ni tapeli. Ulikuwa unalelewa na mwanamke, na huyo mwanamke akaja kutukuta na ukakaa kama zezeta na ukaondoka na huyo mwanamke kama vile kipaka kimeloa. Ningekupendaje? Haya, ningekupenda ingekuwaje? Si ungekuwa ushanitelekeza? Nisikilize Edi, siwezi kuolewa na wewe hata iwaje. Unanisikia? Hata uniende kwa mganga, hata umwombe Mungu kwenye madua madua yako mara kumi kumi akufunulie sijui unione mimi, mi huwezi kuniona, na hata kama ukiniona sitaki. Na kuhusu huo malaya unaoniambia, unaona kama unawimba kama wimbo eh? Hayo ni maisha ya kale. Sikiliza, unatakiwa ukubaliane na hili. Sikutaki, sikutaki, na hunipati mshenzi wewe. Hapo sasa, baada ya kumpa kichambo chake Edi, nikanyanyuka nikaambia mwambie na huyo Ronan sitaki kumwona tena katika maisha yangu. Oh, una kichaa wewe mwanamke, wewe unajifanya umeokoka na wakati nasikia kabisa unatembea na huyo Ronan na anakuchezea tu, hakutaki, na ndio maana hakuoi. Mnajifanya walokole, kumbe uongo uongo tu mnakulana nyinyi, sijui na nini na nini. Sasa Edi alipokuwa anaongea hivyo, niliposikia hivyo nilimgeukia, nilimuwasha kibao kingine. Mara nikasikia, Jasmine, Jasmine, Jasmine unafanya nini? Alikuwa ni Ronan. Alikuwa ameongozana na baba mmoja hivi ambaye mimi huyo mbaba simfahamu. Edi akasema, oh bro, huyu mtoto mimi ukachanganyikiwa huyu. Huyu mtoto ananitukana matusi mazito mazito bila sababu ya msingi, sijui shida nini, wakati mimi nina nia nzuri tu na yeye. Edi huyo ndo anaongea hivyo. Ronan alinitazama mimi na muda huo mimi nilikuwa na hasira zimenijaa na hema juu juu nakwambia. Ronan akaniambia, Jasmine, hebu nakuomba ukae. Nikamwambia Ronan, kama hiki ndicho ulichoniletea huku, sitaki kusikia na naondoka. He? Hapo Ronan ilibidi anikazie macho, akasema, Jasmine, nimesema kaa kwenye kiti. Hapo Ronan anaongea kwa very serious. Nilijikuta nimekaa kimya. Ronan akasema, Edi na wewe kaa hapo kwenye kiti. Sikutegemea nirudi nikute hali niliyoikuta hapa, kwa sababu nyie ni wacha Mungu.
Unaonesha picha gani kwa watu? Eti Jasmine. Nikamwambia Ronan, hujui huyu mtu amenidhalilisha kwa kiasi gani kwa maneno yake ya kashfa. Okay, sawa. Kakukashifu. Lakini wewe si unasali. Wewe hujui katika Biblia Mhubiri 7 mstari wa 9 unasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu. Kwa Jasmine, wewe ni mpumbavu, si ndio? Nikamwambia hapana. Naomba sana kumbuka wewe sio wa dunia. Sawa? Nikamwambia okay, sawa. Hebu naombeni mnisamee, nilitoka kidogo kumpokea babangu wa kiroho huyu hapa, anaitwa Mchungaji Matias. Huyu hapa ndiye alinisimamia mimi Ronan mpaka leo hii kiroho, na ndiye mshauri wangu mkuu na msiri wangu. Nimemwalika hapa yeye pamoja na mamangu wa kiroho, amefika pia, lakini anaongea na simu mara moja hapo nyuma. Nimewaiteni hapa wote kwa sababu kuna jambo tunahitaji kuweza kuliweka sawa. Na hawa ni wazazi wangu wa kiroho kama nilivyosema, watakuwa mashahidi na kwa hekima yao watatushauri na kutuongoza. Msikilizaji, mimi hapo nilikuwa nasikiliza, lakini sijui nini kinachoendelea. Yaani Ronan mambo yake ni ya kushtukiza shtukiza tu. Nilinyanyuka pale nikapiga goti kumsalimia mchungaji. Mchungaji akajibu kwa furaha sana na kisha akasema, nyanyuka ukae mwanangu. Edi naye alisalimia huku akiwa amekaa. Mara akaja huyo mama huyo sasa wa kiroho, huyo mama wa Ronan, naye alikuwa ni mtu mzima hivi. Ronan akatutambulisha kwamba naye ni mchungaji anaitwa Mama Lucy. Nilimsalimia pia kwa heshima na kisha Ronan akasema lengo la kuwa sote hapa ni kuhusu swala la ndoa. Mi macho alinitoka. Ronan alisimulia alivyonifahamu na ndoto zake zote za kujihakiki kuhusu mimi. Kwa Ronan alisimulia, akasimulia vyote mpaka sasa hivi najielewa vyote akasimulia. Ronan akasema hivyo basi, sasa kabla Ronan hajaendelea kuzungumza, Eddie akacheka. Tena alicheka kwa nguvu kweli kweli kwenye kile kikao. Eddie akasema, oh, unaona nilisema mimi bro ulikuwa unipi ushirikiano, kumbe unamtaka wewe mwenyewe huyu mwanamke. Nikamwambia Eddie, unaongea nini wewe? Ronan akasema, Jasmine kaa kimya. Kaa kimya wanaume tuongee. Kweli mimi ilibidi nikae kimya. Ronan akasema, bro, sikuwahi na sijawahi kumgusa huyu binti kwa sababu najua ni mke wangu na nilishaoneshwa muda sana. Mchungaji kanisani kwenu anajua, lakini nilimwambia nampa Jasmine muda wa kujitambua nini anachokitaka kwenye maisha yake. Sasa Ronan alipozungumza hivyo, Eddie akadakia pale, oh, sasa kwa taarifa yako, mimi huyu mwanamke wangu huyu, mimi nimelala naye mara nyingi, nimekunywa naye pombe huko zamani, na mimi ndo niliyemleta da, na mimi ndo nilimfundisha kila kitu, mimi ndo mume wake, mimi ndo nilimtoa huyu msichana wake. Yaani Eddie akawa anaongea vitu vingine vya hovyo, kwa sababu mimi mwanaume wangu wa kwanza sio Eddie. Lakini likawa linajisifia pale kwamba limenidinya mimi vile ambavyo anataka. Jamani, wakati kunidinya kwenye alinidinya mara moja tu. Sasa Ronan akaingilia, kwa sababu mimi nilishakatazwa nisiongee. Ronan pale ndo akasema kwamba Eddie, huyo Jasmine unayemwongelea wewe, uliyelala naye, sijui ulimpeleka daa na vitu kama hivyo, vyote hivyo unavyoviongelea, sio Jasmine huyu ambaye mimi nakwenda kumwoa. Oh, ndo unavyojidanganya hivyo bro, si ndio? Ndo unavyojidanganya bro. Huyu mwanamke alishasema mimi niokoke ndo nimuoe, mimi nikaokoka kwa sababu yake. Nyie mnaongea nini nyie? Kwa hiyo wewe bro, wewe umeokoka unataka kumchukua mpenzi wangu, si ndio? Mimi huyu Jasmine mpenzi wangu huyu. Jamani, mimi muda huo nilikuwa natamani kama vile nimpasue na chupa zilizopo hapa mezani huyu mshenzi huyu. Mbona ananiharibia? Eddie likali naendelea kuongea pale, oh, mimi sikubali, mimi ndo nitamuoa Jasmine. Yaani nasemaje Jasmine, utake usitake wewe mimi nakuoa. Na tena hapo Eddie anazungumza hivyo, sio amekaa hapo sasa ndo alikuwa anasema hivyo huku akiwa ashasimama anakuambia na hasira kama yote. Mchungaji, jamani, kwenye maisha haya kubalini mkatae, kuna watu nyie hawaachiki. Walioimba Ukiachwa achika, sio kama alikuwa yaani kuna mijitu jamani haijui kuachika jamani. Mtu unaliacha lakini yenyewe anakuambia wewe bwana mke wangu, wewe mke wangu, mke wako, mke wako ya nyoko. Akati tayari mimi na wewe tushaachana. Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Lakini ile jitu lingine nakwambia aliachiki. Sijui ilizaliwa hata siku gani. Mtu unaniambia sikutaki. Oh, wewe mke wangu, mke wangu. Yaani kuna muda unajuta kwa nini nilidate na hili mtu? Kuna ving'ang'a ile ili ling'enge, sio ling'ang'a. Hey. Hey. Sasa Yesu alikuwa amesimama kwa hasira. Mchungaji Matias akasema, kijana wangu, tuko hapa kuliweka hilo sawa, wala halina haja ya kupaniki namna hiyo. Una kila sababu ya kuchanganyikiwa, labda kwa sababu unampenda huyu binti, na una kila sababu ya kupaniki, maana uliamua hadi kuokoka kwa sababu yake. Lakini mwanangu, ndoa haziko hivyo. Ndoa inatakiwa upate mtu kutoka kwa Mungu uliyeonyeshwa katika kila engo ya kwamba ni mke, ndio mtakuwa mna familia iliyotulia. Sio hivyo kijana wangu unavyofanya. Na kuomba ukae tusikilizane ili tufikie mwafaka. Hakuna anayechukua mtu wa mtu hapa. Sasa mchungaji aliposema hivyo, hapo Edi ndo akakaa. Oh, naomba basi kabisa maelezo ya Ronan yanyoke bwana, asiongee kuhusu yeye. Ye. Huyu Ronan huyu kamjua Jasmine juzi juzi tu huyu mwanamke. Huyu Jasmine mimi wa kwangu huyu. Ronan akasema okay sawa Edi, nimekuelewa. Lakini nakuomba ujue Edi, mimi namcha sana Mungu na naomba sana vilivyo. Hivyo hata ujio wako niliuota, na haya yote niliyaota hadi ile siku nimerudi na watoto nikakukuta umevamia pale barabarani na kumbusu. Yote sio kama sikuyaona. Edi, sikutaka kuongea haya mbele ya Jasmine, lakini kwa sababu unataka sana kufumbuliwa macho, acha nikuulize swali na unijibu kweli kabisa. Oh, uliza basi, uliza na kusikiliza, uliza. Edi, umeokoka? Ronan alipomuuliza hivyo Edi akasita kujibu, lakini akasema ndio, nimeokoka, nimeokoka. Unampenda kweli Jasmine? Na umeoneshwa maono ya kwamba ndiye mke wako? Ndio. Mbona hilo mimi nilishasema mimi huyu mke wangu huyu. Huyu mke wangu huyu. Unajua Edi, Mungu hadhihakiwi hata siku moja. Sasa nani anamdhihaki Mungu? Nani anamdhihaki Mungu hapa? Mimi nimenyoka kama rula. Mimi nimenyoka. Huyu mimi mke wangu. Unataka kumwoa Jasmine kwa misingi ipi? Maana wewe ni Mkristo. Oya, swali gani hilo wewe Ronan? Swali gani hilo? Misingi ya kidini au? Unahisi inawezekana wewe kuoa kwa misingi ya dini zetu hizi za Kikristo? Edi, sheria za Kikristo kuhusu ndoa unazijua ama uzijui? Wewe bwana, wewe unataka kusema nini labda? Ndoa si ndoa tu, mimi namuoa mke wangu nakaa naye, maisha yanaenda. Edi, nimekuuliza swali, naomba unijibu. Hapo msikilizaji, Edi akawa anababaika kabla hajajibu, yani aliganda hivi kama vile anashangaa shangaa hivi. Sasa muda tupo kwenye hayo mazungumzo, Edi tukamwona hasemi kitu, alafu yeye anatutazama sisi, si tunamtazama yeye. Kwa hiyo Edi ana uwezo wa kuona kitu ambacho kipo nyuma yetu, sisi hatukioni. Kwa hiyo Edi akawa ameganda hivi. Sisi tukajua ameshindwa kujibu swali la Ronan, lakini alivyoganda hivi anaangalia nyuma yetu, ikabidi na sisi sasa tugeuke nyuma yetu tuangalie kuna kitu gani, mbona mwenzetu kama kaganda. Ikabidi tugeuke. Hapo ndipo mshangao wa mwaka ulipotukumba sote. Mke wa Edi Yule aliyenipiga na kunitukana kule Tabata kule Dar es Salaam kipindi kile. Huyu hapa. Alikuwa ameshika chupa ya pombe mkononi mwake. Alikuwa ameshakaribia meza yetu yule mwanamke, kavimba hatari nakwambia. Nyie, niliogopa. Sikujua kabisa nini ataenda kukifanya. Maana Eddie aliniambia ya kwamba yeye alishaachanaga na huyu mwanamke. Sasa mbona yuko hapa muda huu? Tena yule mwanamke alisogea mpaka mezani. Eddie akasema, wewe umefuata nini hapa? Mke wake alimtizama juu mpaka chini, kisha akamnyali, akavuta kiti akakaa, akaweka na ile chupa lake la bia pale mezani. Nyie, nilipatwa na hofu sana. Leo mimi naenda kujulikana nilikuwa natoka na mume wa mtu mie, jamani. Akifumbua mdomo wake huyu mwanamke aisee, mimi nimeisha. Eddie akauliza tena, oh, umefuata nini? Sina kuuliza umefuata nini? Mke wake akamwambia, hebu kaa chini bwana we. Kubweka bweka kama vile jibwa kidogo tu, we mshenzi nini? Lilikuwa ni jambo la muda tu, ulidhani umejificha eh? Oh, naomba unyanyuke tuwe tukaongelee mbele huko. Yule mwanamke wake akasema, vipi kwani? Huwezi kuongea papa Eddie? Ongea. Hawa si jamaa zako? Na mimi si ndo mkeo? Sasa kuna siri gani? Ongea. Hapo Eddie nakwambia alijitutumua akasema, oh, wewe mwanamke nakwambia simama. Mimi ni mwanaume nimesema simama tukaongee huko tukamalize. Mke wake Eddie alisimama akashika ile chupa lake lile. Akalinyanyua ampige nalo Eddie, lakini Ronan aliwahi akamdaka mkono. Akamwambia, dada, dada, tafadhali. Hapa sio mahali pake, hapa sio mahali pa ugomvi, nawaomba sana. Mke wa Eddie akasema, hebu niache huko wewe. Unajua huyu mbwa akanipitisha mapito mangapi? Huyu mbwa mimi tutafika, yani tutafika mmoja kama sio marehemu basi mmoja mlemavu. Huyo mke wa Eddie huyo nakwambia kimewaka vibaya mno. Ronan akasema, hapana, naomba punguza hasira, haiko hivyo. Ni mimi ndo nilimuita huku. Mke wa Eddie akasema, ulimuita huku Tanga au wapi? Maana kama ni hivyo basi wewe ndo chanzo cha kuteteleka kwa ndoa yangu. Mme wangu anapagawa na wanawake, nimepigana naye lakini haachi. Nimeshamsaidia kwa wazazi wa mabinti watatu aliowapa mimba. Huyu mimi nimehonga mno, haswa haswa huyu wa mwisho huyu. Alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa afungwe huyu. Bila mimi kutembeza pesa huyu alikuwa anaenda jela. Haya, kaniaga anahamia upande wa huku Tanga. Eti kuna pesa. Wewe. Sijawahi kuziona hizo pesa. Haya, nimemfumania mara mbili nilivyokuja huku Tanga kumtembelea. Anaingiza wanawake pale pale ninapotakiwa mimi kulala. Hii mimi inaniuma. Huyu baba. Nyie, yule mwanamke aliongea. Yule mwanamke aliongea, mke wake huyo na Eddie aliongea. Tena akaenda mbali kwa kusema, mimi niliweka watu huku Tanga wanipe habari ya kila kinachoendelea na wamenipa. Mara anajifanya ameokoka wakati yeye ni Muislamu, alishaslimu na ana ndoa na mimi. Leo unashangaa kumuona na huyu mwanamke hapa tena. Huyu mwanamke ni kicho. Hapo Ronan ilibidi amkatishe huyu mwanamke. Akamwambia, dada, dada, sikiliza. Natambua una shida ya ndoa na mume wako. Na nimeshakwambia mmeo nilimuita hapa mimi, kuna mambo tu yaweke sawa. Hayo mengine nafikiri mkayatatue kifamilia. Maana mimi nimeshamalizana naye. Na kuhusu huyu mwanamke hapa ni mke wangu mtarajiwa. Sijui zamani yenu ilikuwaje na sitaki kujua. Ninachojua ni mke wangu mimi mtarajiwa mbele ya Mungu. Hivyo nawaomba asiguswe na asisemwe kwa lolote la kuhusu mambo yenu. Eddie, nadhani tumemalizana sasa. Ronan aliposema hivyo, Eddie alimtizama nani? Alimtizama Ronan, kisha akanitazama na mimi. Afu Eddie hakusema kitu, alinyanyuka pale akaanza kuondoka. Ronan akasema, namwamini sana Mungu mimi. Sijui nini kimetokea lakini magumu yamekuwa rahisi sana. Mimi mwenzenu hapa nilijiwazia hivi ningeingia kwenye mkenge wa Eddie ingekuwaje? Kumbe bado kaoa jamani, na alinidanganya. Ila ningewaka wapi mikomwe langu mimi?
Alibadilisha mpaka na dini akawa Muislamu ili kumwoa mwanamke wake. Jamani. Sasa hapo mchungaji Matias akasema Mungu ana njia zake na kila jambo lina wakati wake. Sasa mwanangu, tuongea kwetu na utuambie nini mpango wako. Hapo Ronan akasema, baba mchungaji, mimi nataka kumwoa Jasmine. Nafikiri ni wakati mwafaka sasa. Jamani, mimi nilivyosikia moyo wangu ulijawa na furaha jamani. Ronan akaendelea pale kusema, labda kama mwenzangu atasema bado muda. Nyie, Mama Lucy akaingilia kati akasema, binti yangu, hebu tuambie, eti uko tayari kuolewa wakati huu? Hey, mimi kwanza nilitabasamu nikamwangalia Ronan kwa macho yaliyojaa upendo. Naye Ronan akanitazama kwa macho yake mazuri mno. Niliona mpaka haya, nikatizama chini kisha nikasema mimi niko tayari. Hapo baba mchungaji na Mama Lucy wakasema vizuri sana. Mchungaji akasema basi sasa tutaanza na taratibu za kumjulisha mchungaji wenu na kisha tutaenda kwenu kwa ajili ya kusema na kujitambulisha, na kisha itafuata kutangaza uchumba kanisani, na baada ya hapo matangazo ya ndoa na hatimaye ndoa. Nyie moyoni nilifurahi mno kuolewa, lakini sasa swala la ndugu ndio shida. Mimi sina ndugu kwa shangazi, mimi niliondokaga kwa ugomvi. Haya nafanyaje? Lakini hapo sikusema lolote kwa muda ule. Kwa tuliendelea pale kula na kunywa, jioni sana tukarudi nyumbani sasa. Ronan alinifikisha kwangu na kisha akasema, mpenzi wangu, kesho tutaongea na mchungaji kabla ibada. Jitahidi kuwahi, sawa? Nikamwambia okay, sawa. Jasmine, mimi nakupenda sana. Naomba kama kuna jambo lolote linakutatiza niambie mimi. Sawa. Mimi ndo rafiki yako, mimi ndo msiri wako, mimi ndo familia yako. Hivyo lako ni langu, sawa? Sawa. Tukishamaliza kwa mchungaji, kabla tujaenda kwenu, nitakupeleka kwa wazazi wangu Mtwara ukawaone. Utakuwa tayari kwa hilo mpenzi wangu? Ndiyo, niko tayari. Mke wangu Jasmine mpole, eti. Baby, mimi kuna changamoto kuhusu ndugu zangu. Niambie baby. Hapo ilibidi Ronan nimsimulie nilivyoondoka kwa mlezi wangu pekee. Ronan akaniambia, mke wangu, tuliweke hilo kwenye maombi, tumwachie Mungu na atafanya njia. Sisi tuendelee na yanayowezekana, sawa? Nikamwambia sawa. Hapo Ronan akanikumbatia, akaniambia nitakuoa Jasmine. Utakuwa wangu wa maisha mama. Nikamwambia nitafurahi sana. Basi ni aliniaga akaondoka zake Ronan. Siku iliyofuata alinipitia na watoto tukawahi kanisani. Ronan akaongea na mchungaji nia yake, mchungaji hakushangaa, akaniuliza mimi na mimi nikamjibu ya kwamba ndio na niko tayari. Mchungaji alifurahi sana, akatuombea na kuturuhusu tuendelee na taratibu za mwanzo, tukianza masuala ya kupima afya zetu na vitu kama hivyo. Tukasema sawa. Japo mimi nilikuwa na wasiwasi kutokana na tabia zangu. Vipi kuhusiana na Gian? Vipi kama Gian aliukwaa huko? Ronan akapanga mwisho wa wiki twende Mtwara kwao. Nikasema sawa. Akasema tutaenda na watoto. Nikasema hapana baby. Kwa mara ya kwanza hivi twende si wenyewe tu. Akasema nilitamani watoto wakasalimie babu na bibi yao. Nikasema baby wataenda tu wakati mwingine. Okay sawa. Kwa hiyo utawacha kwa nani? Au waende nyumbani maana Nuru atarudi. Nikasema watakaa tu kwa Vivi tu baby. Siku chache tu atanisaidia. Okay sawa. Kwa hapo mimi nilimwomba Vivi watoto wabaki nao. Vivi akakubali na nilimshukuru. Tuliwaacha watoto sisi tukaenda Mtwara sasa kwa kina Ronan. Tulifika salama huko kwao na tulipokelewa vizuri sana. Mamake alinikumbatia, akanifunga na kitenge kipya. Nuru nilimkuta pia kama kawaida alifurahi na baba yao naye nilifurahi mno. Nilijisikia kama binadamu kamili. Tulipewa vyumba tofauti tofauti mimi na Ronan. Familia yake ilikuwa ni ya kilokole sana, ina imani na wana upendo na familia yao ina furaha. Kwa hiyo nilitambulishwa pale rasmi kwamba mimi ndo mke mtarajiwa. Mama yake na Ronan alinikumbatia akaniambia karibu sana nyumbani binti yangu wa mwisho wewe. Nikamwambia asante sana mama. Kwa tulikaa siku tatu zote Mtwara tukiwa tuna furaha na tembezwa maeneo mbalimbali Mtwara, maana familia ilikuwa sio kinyonge jamani, pesa ipo. Siku ya nne tukapata taarifa za msiba wa jirani ambaye alikuwa anafanya kazi mkoani, hivyo wanakuja na marehemu kuzika. Mama mkwe aliniomba niende nao huko msibani, na mimi sikuwa na hiana. Tulienda siku hiyo tukarudi usiku sana. Kesho yake mwili wa marehemu ulipofika tukaenda tena ili tukashiriki mazishi. Tulishiriki vizuri, baada ya kuzika tukarudi nyumbani sasa kwa jirani kwenye huo msiba. Kutokana na kina mama mkwe kuwa ni majirani, tuliambiwa tusaidie kugawa chakula. Basi mimi nikawa nafanya hiyo kazi, nikagawa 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 ndani kwa wafiwa, kisha nikatoka nje kugawa kwa wengine.
Nilizunguka kwa wanaume waliokuwa wako nyuma ile nyumba, nikawa nagawa chakula, nikawapa chakula, nikageuka. Nikageuza sasa ile kuondoka. Nilipopiga hatua zangu kupita ukuta wa kwanza, mara nikasikia Jasmini. Niliitwa. Alafu sauti haikuwa ngeni masikioni mwangu, nikageuka. Nani mimi anayenijua huku Mtwara? Sasa wakati nimesimama nigeuke nisigeuke, nikasikia tena Jasmini. Kugeuka hivi uso kwa uso na shangazi yangu. Shangazi yangu amefura kwa hasira vibaya mno. Nyie macho alinitoka kabla hata sijasema chochote. Shangazi alinizaba bonge mkibao. Nilijishika. Ile wakati najishika, mara alikuja mama mkwe akasema, "Hey, nini kimetokea hapa? Mbona unanipigia mkwe wangu?" Shangazi akamtizama mama mkwe wangu akasema, mama mkwe? Mama mkwe? Sasa mama mkwe akasema, umenisikia vizuri tu? Mkwe wangu amekukosea nini mpaka unampiga hivyo namna hiyo? Huwezi kumuonea huyu wakati mimi niko hai. Sasa muda huo mama mkwe wanabishana na shangazi, mimi hapo nilitetemeka. Huyu shangazi akifumbua mdomo wake zitakuwa ni habari zile ya kwamba nilianza umalaya nikiwa niko mdogo, mwanzo tu wa sekondari. Ui, mama mkwe mlokole huyu, mimi nitafanyaje? Sasa hapo akili kanijia, nikamwambia mama, samahani, mimi ndiye niliyemkosea shangazi yangu huyu, niliondoka nyumbani bila ya kuaga. Hapo shangazi akasema, kumbe umekuwa una adabu siku hizi we binti eh. Sasa mama mkwe akasema, hata kama sasa kwa nini akupige? Mimi sijapenda kabisa hili. Angetumia tu busara na utu uzima kukuhoji na kukuonesha kwamba hakupendezwa na hilo, lakini sio kukupiga. Wewe sio mtoto mdogo kwa tabia hii bila hata kuambiwa. Sababu nimeshajua kwa nini uliondoka bila kuaga. Hebu twende mwanangu. Mama mkwe aliongea huku akinishika mkono. Nikamwambia samahani mama, naomba nikutambulishe. Mama mkwe akasimama. Nikasema huyu ni shangazi yangu aliyenilea tangia nikiwa niko mdogo, nilipotuondokewa na wazazi wangu. Hivyo ni mlezi wangu mkuu, ni kama mama yangu, bila yeye mimi nisingekuwepo hapa. Shangazi kusikia hivyo kwanza alinitazama kwa macho yaliyojaa mshangao. Mara nikaona chozi linamtoka shangazi. Mama mkwe alimpa mkono huku akitabasamu. Akasema nimefurahi kukuona, karibu sana Mtwara. Shangazi hapo huku anajifuta machozi akasema nami pia. Nikamwambia shangazi yangu, huyu mimi ni mamangu anayetarajia kunilea, nafikiri muda ukifika utajua zaidi. Shangazi akasema asante kwa kunitambulisha, naomba usinielewe vibaya Jasmine. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akamgeukia mama mkwe akaambia, huyu Jasmine mimi ni mtoto wa marehemu kakaangu kabisa kabisa, na aliondoka muda mrefu na nilimtafuta mno bila mafanikio. Alikuwa kama vile kamezwa na dunia. Kuna muda nilidhani amefariki, na ndo maana nilipomuona huzuni na hasira vikawa vimenishika. Kumbe Jasmine yuko hai na nyumbani anapajua, kwa nini hakurudi? Sasa wakati shangazi anazungumza hivyo, mama mkwe akasema wala hata usijali, mimi nimeelewa. Mimi hapo nikaingilia kati nikasema, shangazi nisamehe sana shangazi yangu, nilikukosea. Basi shangazi alinikumbatia, mama mkwe akasema jamani, naomba mimi nikaangalie huko taratibu. Jasmine, ongea na anti yako na kisha uje naye nyumbani. Nikasema sawa. Kwa mama mkwe alivyoondoka, mimi nikashuka chini nikapiga magoti. Nikamwambia shangazi, nakuomba unisamehe kwa yote niliyokukosea. Sikukusudia, ila umri na ujinga ulinifanya nifanye yale, lakini dunia imekuwa ni chuo kikuu, imenifundisha sana shangazi. Sasa wakati nampigia magoti shangazi kumuomba msamaha, shangazi alininyanyua akaniambia, Jasmine, mimi ndio wa kukuomba we msamaha kwa yote niliyokutendea. Sawa mwanangu? Nilikuja kujishtukia baadaye sana, nikaja kujilaumu, nikakutafuta sana Jasmine bila mafanikio. Nikamwambia Mungu ni mwema shangazi, leo hii nakuona hivi. Kweli shangazi akanikumbatia pale kwa nguvu akilia. Nikamwambia shangazi, ndugu zangu hawajambo? Hapo nilimaanisha watoto wake. Akasema hawajambo mwanangu, japo ndo wadangaji wameniletea tu wajukuu wasiokuwa na baba, na pia yule mwanaume mkatili niliyekuwa namuona ndo mume wangu alifariki. Hapo nikashtuka, nikamwambia anti, kweli pole? Akasema nilishapoa zamani tu. Nikamwambia shangazi aliumwa? Akasema bora hata angeumwa ningekuwa na simanzi ya ujane. Aliuawa kwa kutembea na mke wa mtu, tena nyumbani kwa mwenye mke, baada ya kudanganywa na huyo mwanamke ya kwamba mmewe kasafiri. Usiku kalala, mme karudi, alipigwa mno, Akawa mahututi, akaenda kufia hospitalini. Shangazi aliponipa hiyo story ya mume wake, nyie nilishangaa. Nilishangaa nyie, yule ni mkatili yule aliyekuwa ananibaka eti kafariki. Nikamwambia anti, kweli dunia tunapita. Anti akasema yule mshenzi alipata alichokuwa anakitafuta, maana nilikuwa namuua mimi kwa sababu nilikuja kujua alikuwa anakubaka. Shangazi aliposema hivyo mpaka nikashtuka. Nikamwambia wewe shangazi ulijuaje? Yeye mwenyewe aliropoka baada ya kulewa, na ndio siku hiyo nilimtimua kwangu. Nililia sana mwanangu Jasmine, nilikusaka mno. Nilianza kuandamwa na mikosi Jasmine, niliamini mwisho wa ubaya ni aibu. Hapo ndo shangazi ananisimulia hivyo. Jamani, shangazi alinisimulia mambo mengi mno, na muda tumekaa tu. Mara akauliza kuhusu Mama Ronan. Mimi nikamwambia ukweli wote na nikamwambia ninaomba mahari wafanyie kwako shangazi. Shangazi akasema hapo umenena sasa mwanangu, tupange na nitafanya kufuru kule Mpemba mzima, watajua naozesha binti yangu Jasmine. Na usihofu kitu, mimi nitagharamia vyote. Nikamwambia asante sana shangazi. Shangazi alimuulizia mchumba wangu na nikamwambia utamuona tu shangazi. Mama mkwe alinipigia simu kuniambia niende na shangazi nyumbani, nikasema sawa. Tulifika tukakuta pale amepika, tukala pale, stories zikawa zinaendelea hivyo. Shangazi alisema kwamba alikuja msibani kwa sababu marehemu ni jirani yake. Nikasema sawa. Ronan alirudi akamwona mkwe akamsalimia kwa adabu. Siku hiyo nililala na shangazi, nilimjuza Ronan kuhusu kwenda kwa shangazi, na Ronan akasema unaona Mungu alivyo mkuu, umekutana kwa wepesi na shangazi yako. Nikasema hakika Mungu ni mkuu. Shangazi alirudi kwake Mpemba, mie na bebi pia tukarudi Tanga. Kwa nilianza kuwasiliana na shangazi sana na nilimwambia kuhusu mapacha. Alikuwa na hamu ya kuwaona. Mshenga alitumwa kwa shangazi, alienda na kisha akapangiwa siku ya mahari. Ilibidi mimi nitangulie sasa Mpemba nyumbani kwa shangazi yangu kwa ajili ya kuwasubiri wageni. Kwa niliondoka na mapacha wangu mpaka Mpemba, nikajifungia, nikawa niko ndani tu. Kina Ronan walikuja wakafika, walifikia lodge siku moja kabla ya mahari. Ilikuwa ni usiku hivi nimepumzika hapa hapa. Nikaona okay, acha niangalie angalie message WhatsApp, nikakutana na ujumbe. Namba kwanza ilikuwa ngeni, nikafungua ule ujumbe. Ulikuwa umeandika ule ujumbe uliandikwa hivi: umeona uniharibie maisha kabisa, sasa umchukue mme wangu Ronan mazima mazima nikiwa katika hali hii ya mimba kweli. Sasa nakwambia hivi, hutoona furaha katika hiyo ndoa yako, na chochote kitakachotukuta mimi na kijacho wangu ni juu yako. Nyie nikiwa na shanga shanga siamini, nasoma ujumbe kwenye WhatsApp, ghafla yakatumwa mapicha ya huyo mwanamke akiwa na kitumbo chake ndi uwi. Nyie, kwa Ronan ana mke kamtia na mimba au ndo yale alosemaga dada yake yale Erika kwamba Ronan ana mke? Nyinyi. Lakini baadaye baada ya kuwaza sana nikawaza hapa mimi nashtuka nini? Maana mimi sikuwa mgeni na vitimbi vya dunia, nishapitia mengi. Nikatazama zile picha, nikamtazama yule mdada kwenye picha, sikumjua hata. Nilimfikiria Ronan wangu nilibaki tu na kumwamini Ronan. Nikasema Mungu wanijua na wamjua na Ronan. Kama hili ni kweli, basi naomba ukweli huu ujidhihirishe kwa namna nyingine. Lakini kama ni michezo ya wanadamu pia, naomba unipiganie, maana kwa sasa sina nguvu za kupigana mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilisali sana nikatulia. Wazo lilikajia, wazo lilikanijia nimtumie Vivi hizo picha. Nikiwa ndo nawaza, Vivi alinipigia nikapokea. Nikamwambia bana, nilikuwa nakuwaza muda huu hapa. Vivi akasema, yani mimi sikutulia tu. Tulikuwa kanisani tena maandalizi, unajua tena ndo narudi nipike nifanye hiki, ndo napata kaupenyo sasa kakukutafuta. Vipi huko mambo yanaendaje kesho? Kesho si ndo siku kubwa mwali wangu. Nikamwambia ndo hivyo Vivi. Huogopi? Nikasema mimi namwamini Mungu, hivyo wala hata siogopi. Kweli umekwiva mwali wangu. Mimi nakuombea na nakutakia heri, ukaribie kwenye chama la ndoa, tuzidi kuongea lugha moja kipenzi changu. Nikamwambia asante dia, Mungu akubariki. Amina. Nikamwambia Vivi, kuna picha hapo nakutumia uniangalizie huyo mdada kama unamfahamu. Poa. Kwa mimi nikakata simu kisha nikamtumia Vivi zile picha. Alizitazama zile picha akajibu, mbona huyu namjua huyu binti?
Huwa anakuja na kupotea kanisani, ila sijui anapoishi. Watu wanasema ni mdangaji. Basi hapo mimi nikacheka, nikamwambia vipi, hivi umemwona hivi karibuni? Ndio, juzi tu nilimuona mitaa ya stand, alikuwa ndo anashuka. Lakini mbona hakuwa mjamzito, alivaa zake tu kitight na top fupi tu, tumbo lilikuwa hata alipo. Hiyo picha ya lini shoga? Nikamwambia hata sijui. Mbona hizo nywele ndizo kasuka huyo binti, kaweka manguo tumboni nini? Wewe umeikuta wapi hiyo picha? Nikamwambia bana, mimi shoga yangu nimetumiwa. Hivi huyu binti alikuwa na ukaribu na Ronan? Ukaribu wapi? Alijifanyaga tu kuokoka. Kuna kipindi akataka Ronan amlee, lakini Ronan alimkataa kiaina. Akasema anao wengi anaowalea. Hivyo hata hakuwahi. Nikasema okay sawa. Kuna nini Jasmine? Nikamwambia hakuna kitu cha muhimu bwana dia. Nilitamani tu kumjua. Ah, sasa basi pumzika, kesho siku yako bwana. Nikamwambia okay sawa. Kwa nilipumzika nikiwa nimepuuza kabisa ile issue ya yule msichana. Kulipokucha niliandaliwa pale, chakula kilipikwa, kina Ronan wakaja kutoa pale mahari, ila akaomba pete akanivalishia madhabahuni kanisani kwetu. Shangazi na watu wake wakakubali. Shangazi alifurahi sana, akasema nimemheshimisha mno kuliko hao watoto wake. Nyie mimi sikuamini kahaba mie leo hii nimekuja kutolewa mahali na chukuliwa kwa heshima namna hii na mtu makini kabisa, handsome, msomi, alafu kubwa zaidi anamcha Mungu kweli kweli. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Mpaka nikawa natokwa na machozi nikisema tu Mungu wangu asante. Asante Mungu. Yaani nimefurahi mno. Auntie alijitahidi sana. Alijitahidi sana kwenye kuandaa bwana. Nyie watu walikula na kunywa. Jioni sherehe zikaisha. Wakati kina Ronan wamesharudi lodge. Siku iliyofuata Ronan alikuja kuaga ya kwamba anarudi Tanga na wai kazini. Tukasema sawa. Kwa alimwachia shangazi pesa na mimi akaniachia pale, tukamsindikiza na shangazi. Tukiwa tunarudi sasa, kuna mtu mmoja kama mbibi hivi alikuwa tunapishana naye. Alikuwa kajitanda kweli kweli. Ni kama vile alikuwa hataki tumtambue. Mara anti akasema, we Saida, mbona unatupita kama utuoni? Husalimii? Ina maana hata Jasmine shoga yako umuoni? Jamani. Nyie mimi hapo nilishtuka. Huyu ndio yule shoga yangu wa zamani alinizunguka akatembea na mpenzi wangu yule bodaboda. Nikawafumania usiku, mnamkumbuka eh? Nilimtizama, afu yeye alikuwa bado alikuwa anajiziba usoni. Anti akashika ile kanga yake akaivuta. Ndio nikaona Saida kaungua upande mmoja hivi wa uso. Nilihisi huruma, nikamwambia Saida, nini kilikupata jamani? Anti akasema, mjibu mwenzako we Saida we, mbona kama kiziwi? Mwenzako Jasmine huyu hapa jana nimepokea mahali yake, binti yangu anaolewa kwa heshima kabisa. Ona alivyonona, ila we Saida we mtoto ulikuwa ushikiki. Tukikukanya unatutukana, ona sasa. Ukaishia kumwagiwa maji ya moto kwa wizi wa mabwana za watu. Shangazi aliposema mimi nilishtuka. Nikamtizama. Anti akaendelea kusema, binti mdogo ulivyo malaya, ukatembea hadi na mume wangu, tena ulivyokuwa mchafu na kuja nyumbani kwangu kabisa na unaondoka na vyakula nilivyovihangaikia mimi kununua. Yaani wewe bado malipo ni hapa hapa duniani nakwambia. Yaani wewe bado. Nye, unajua nilishangaa. Kumbe shoga yangu mwizi wa wanaume za watu hakuacha hii tabia. Shangazi akaniambia, Jasmine twende bana wewe mwanangu wewe. Usije kuambulia mikosi bure. Shangazi pale alinishika mkono akaanza kunivuta huku tukiwa tumemwacha Saida amesimama tu pale, maskini ya Mungu. Nilimtazama shangazi, ni wazi alikuwa amesahau aliyokuwa ananitendea. Na yeye leo hii ananisifia. Nilikaa siku tatu kwa shangazi, nikaamua zangu kurudi zangu Tanga, maana Jumapili ndio ilikuwa siku ya kuvalishwa mipete kanisani. Kwa shangazi alinisindikiza tukiwa tuko stand, nilimuona Fred yule cheusi mpenzi wangu wa kwanza, kawa kama teja hivi anapiga debe pale nyie. Nilimtizama nikasema, Mungu wangu, ndio ningebaki na huyu sasa hivi kweli ningekuwa wapi? Fred hakuniona hata, alikuwa yuko busy anavuta zake sigara, kavaa suruali inambana, kavalia chini ya makalio, nywele sijui ndo katengeneza dread zipo kama vile misumari. Yani aibu hata kumuonesha mtu kwamba yule mimi ndo alikuwa mpenzi wangu wa kwanza nyie. Niliingia kwenye basi haraka haraka, kwa hapo safari ilianza. Tulifika salama. Siku iliyofuata nikaenda kupima nguo, maana niliacha inashonwa na ilikuwa ni sare. Nguo nilikuwa nashona, sare yake ilikuwa inafanana na shati ambalo atalivaa Ronan. Kwa nikakuta pale tayari, nikapima pale, ilinitosha vizuri sana. Siku ilifika kanisani tukavaa sare na Ronan, uchumba ukatangazwa na pete nikaveshwa. Wengi walifurahia sana akiwemo mchungaji wetu, na hatimaye rasmi nikawa mchumba wa Ronan. Nikawa nasubiri harusi sasa, maana maandalizi ya vikao na kamati vilianza, maana sikuwa na send off. Siku moja kabla ya harusi, kama kawaida, nilikuwepo ndani mwali nasubiri pakuche nikaolewe. Mara simu yangu ikaita, namba ni ngeni. Nikaitazama, sikuijua, nikaipokea, nikasikia hello wifi. Mimi nikasema huyu nani? Nikasema halo, akasema mi wifi yako Mary.
Shangazi yao na mapacha. Unajua nilimshangaa, mwana ajitambulisha sana. Nikamwambia shikamoo. Marahaba, watoto wa jambo. Nikamwambia wajambo kabisa. Dia, nimekupigia kukupa taarifa sio nzuri sana, ni kuhusu baba wa watoto wako. Mimi hapo moyo kafanya pa. Akaniambia mume wako amepata ajali mbaya sana baada ya kupoteza kila kitu chake hadi nyumba. Hapa ninavyoongea Nye. Nilisikiliza kwa umakini huku mapigo ya moyo yanaenda mbio. Amepatwa na nini jamani Gian? Mary akumalizia sentensi yake pale pale alianza kulia. Ni kama naomba uniambie maana ukilia na kuwa sielewi sasa dada Mary. Yaani niliita hivyo maana sikuwa na wifi naye. Nyie Mary mimi alishanichambaga sana nyie huyu. Alishanichamba sana. Sasa akawa analia akasema, Jasmine naomba nisamehe sana kwa yote yaliyopita, najua hatukukutendea haki kabisa. Ulitupenda kwa dhati, ukawa mwaminifu kwa faida ya watoto, lakini tulichokufanyia kwa kweli hukustahili. Nikamwambia Dameri, tuachane na hayo. Hebu naomba uniambie nini kimemkuta baba hao na mapacha? Akaniambia Restuta yule mwanamke nyoka, shetani wa mguu mmoja, alituroga mimi na kakaangu, akamtawala kaka, akamchongea kaka kuwa anafanya biashara haramu za utapeli. Kaka akaanza kuzungukwa, kumbe kamweka kaka bize na kesi, huku ametakatisha pesa zote na kuuza vitu vyote vya kampuni. Maana si walifunga ndoa, hivyo kila mtu alikuwa anajua ndio mipango yao hiyo. Na huku akimdanganya kaka ya kuwa pesa zifichwe kwenye akaunti yake. Hatimaye akajiandaa akatimkia nje ya nchi, kamwacha kaka hana mia hata mia. Nyumba wameuza zote, mitambo ya kazi za kaka imeuzwa. Jamani, kaka anakuja kujua Restuta kashaondoka. Akaanza kumkimbiza sasa Mwai Airport. Alipoona gari kuna foleni akachukua bodaboda ndo akapata ajali. Na kwa sasa kaka amevunjika mguu kabisa, mguu haupo, amebaki na mguu mmoja. Na hapa mimi sina pesa maana sina kazi, ile mini supermarket Restuta aliweka watu wake. Sina kumgeukia mimi jamani, nisaidie dia kaka atibiwe. Mimi kusikia vile kwanza nilitazama mawinguni nikamwambia Mungu, hili jaribu lingine hili. Japo kuna karma ndani yake lakini ni kali mno. Hapo nikakumbuka matusi yao ya kwamba mimi ni kahaba, sikuwahi kupendwa, natia kinyaa, na akasema hawezi kusomesha watoto. Leo mimi ndo naomba msaada, na wakati sikuondoka hata na senti 10 huko kwao. Nikakumbuka nilivyokuwa kahaba. Gian alinisaidia mpaka kunitoa polisi, alinionyesha upendo kipindi kile. Lakini sasa nifanyaje Mungu? Unajua nilijiuliza pesa zenyewe kwanza sina. Sina za hivyo mimi jamani. Dameri paka akasema mbona kimya Jasmine, tafadhali usiwaze yaliyopita, sisi ni binadamu tunajifunza. Najua kakangu alikupenda sana na wewe ulimpenda sana pia, najua ni shetani aliwaachanisha, lakini kumbuka ni mmeo wa ndoa tena ya kanisani. Naomba uje unisaidie kumuuguza maana anakutaja sana na watoto. Alivyosema hivyo mimi unajua alinikwaza. Nikamwambia Dameri, naomba usinielewe vibaya, sina chuki wala kinyongo na wewe wala Gian. Najua Mungu hakupanga niwe na Gian, hivyo nilishakubali matokeo. Dameri, mimi kwa sasa sina pesa za kusema kwamba naweza kusaidia, maana napambana haswa, sina hata kazi ya maana kusema kwamba napata pesa nyingi, hapana. Nahangaika tu napata pesa ya kula na wanangu. Pia mimi kesho naolewa, hivyo nadhani unanielewa ninachokizungumza. Hey, unaolewa? Nikamwambia ndio naolewa kesho, ndio siku yangu mimi ya ndoa. Hey Jasmine, mbona unachekesha umma? Unaolewaje? Na una ndoa ya kanisani na kakaangu. Nikasema usisahau ya kuwa nina talaka pia. Ndoa za Kiroma hazina talaka, unajidanganya, tuna uwezo wa kuja kuzuia hiyo ndoa. Nikamwambia Dameri, hebu acha kufurahisha walionuna bwana we. Biblia inasema mtu asimwache mkewe au mumewe ila kwa uasherati. Sasa ndugu yako alinifanya nini? Ninachomwombea mimi ni apone tu, na kama nitapata chochote kitu nitatuma. Ah, vile mlemavu sasa umtake, nani atamuuguza sasa? Nikamwambia Dameri, mimi sio kama yule mlionihukumu kwa sababu ya tabia zangu za zamani. Oh, basi nakuomba uje umuguze mwenzako, mtafute sehemu muishi, maana mimi mume wangu kasema hataki Gian aje aishi hapa na hana pa kwenda. Nyie mjue nilitamani kucheka maana niliona Dameri kama kakosa akili. Yaani namwambia naolewa, yeye anataka nikaishi na ndugu yake. Huyu ana shida huyu mahali. Nikamwambia Dameri, nitasaidia matibabu ninapoweza kwa sababu ni baba wa watoto wangu na aliwahi kuwa mwema kwangu, lakini mimi kuishi naye kwenye hiyo haitokuja kutokea. Poleni na changamoto zote zilizowakuta. Hapo nikakata simu. I says, kuamini kusikia haya. Yaani Gian kimemramba. Restuta kweli mafia jamani ka. Nikiwa nawaza mlango ulifunguliwa. Aliingia Erika. Nilivyomuona sikujua nifanye nini.
Nimkumbatie, nimsalimie kawaida tu au vipi? Yeye alikuja moja kwa moja kwangu akasema, "Wow wifi." Mimi nikatabasamu nikamkumbatia pia. "Hey, umependeza wifi, umeiva na hiyo rangi yako kesho ni balaa." Nikamwambia, "We, siwezi kukosa. Karibu." Hapo nikiwa sasa namtizama, yani siamini, nawaza sijui ataibua kipi huyu. Tulipiga pale stories za hapa na pale. Siku ikafanya jikapita. Hatimaye kulikucha, nikapambwa nikaenda kanisani kufunga ndoa yangu. Kanisa lilipambwa, watu walipendeza mno. Nilienda madhabahuni na Ronan wangu, tukala pale kiapo, tukaveshana pale pete. Moyo wangu ulijawa na furaha mno. Sikuamini kama mimi nimeolewa tena. Baada ya ndoa tuliimba na kucheza kanisani na kisha tukaenda nyumbani kwa Ronan. Nako kulikuwa kuna watu na vyakula, tukala na kupewa zawadi nyingi mno. Jioni tukaenda ukumbini. Harusi yetu ya kidini lakini ilinoga mno. Sherehe iliisha ukumbini, tukapelekwa hoteli. Tulishuka kwenye gari, dereva akaondoka, Ronan akanibeba mpaka chumbani. Akasema, mke wangu nakupenda sana. Najisikia mwanaume mwenye bahati sana kuoa mwanamke mzuri kama wewe. Nikamwambia mimi pia mpenzi. Unaniruhusu nikutoe shela lako mpenzi, maana leo ni siku yetu. Nye nilimtizama huku nikiwa nimemrembulia jicho. Nilikuwa niko tayari jamani kuwa na mme wangu. Nikamwambia ndio. Basi alinigeuza pale nikampa mgongo, akaanza pale kufungua zipi ya nyuma. Taratibu kuwa ananibusu shingoni mara mgongoni. Hakujali jasho la kucheza la siku nzima. Nilifumba macho, nilikuwa najisikia raha mno. Alinitoa gauni naye nikamtoa suti pale, tukabaki za ndani tu. Akasema naomba tukaoge bebe. Nikamwambia okay sawa. Alinibeba mpaka bafuni nikaogeshwa mimi kama kitoto, naye nikamwogesha, tukakaushana maji na kisha nikabebwa tena mpaka kitandani. Jamani, kilichoendelea hapo ni hatari. Ronan ulokole aliuweka pembeni. Kijana huyu ni moto. Hey, nimehangaika na wajua wanaume wengi, lakini Ronan ni kweli ni wangu kutoka kwa Mungu. Niliweseka, nilimpa sifa zote na ndio kwa mara ya kwanza nilijua mapenzi matamu. Tulikuja kupitiwa na usingizi saa 11 asubuhi. Tukalala kidogo, tukaja kugongewa tujiandae kwenda kanisani. Ilikuwa ni Jumapili na ndo tuliletewa nguo sare pia. Tulioga pamoja tukavaa. Kiukweli nilimpenda sana Ronan. Naye ananitazama kwa upendo mno. Aliukamata mkono wangu akasema, Jasmine, nataka kila siku tuwe hivi, tushikane hivi. Hata kama nitakukwaza kwa bahati mbaya, nishike hivi na mimi nitakushika. Nakupenda sana mke wangu. Nikamwambia nakupenda sana mume wangu. Kwa pale tukapeana mabusu na tukatoka huku tumeshikana mikono mpaka kwenye gari. Na hata tulipofika kanisani hakutaka kabisa kuniachia. Tulisali, tulipongezwa na baada ya ibada tulienda kula kwa mchungaji na kisha tukaaga watoto, tukasafiri kwenda hoteli moja vizuri sana wanakupenda kwenda watalii. Tulikaa wiki mbili na siku zote mlokole wangu ananifaidi tu mali yake nye. Na mimi nilikuwa na enjoy mno. Tulirudi nyumbani lakini tukahamia nyumba mpya niloisimamiaga mimi ile kipindi kile. Kusema ule kweli nilisahau mambo ya G na simu yangu niliiacha. Tulikuwa tunatumia simu ya Ronan kujulia hali watoto. Nilipotulia kwangu sasa, nikawasha simu. Ndio nakutana na message za Mary na Gian wakiomba msamaha. Gian naye akaomba watoto wakamuone. Sikuona sababu ya kumficha Ronan, nikamsimulia. Akasema nina safari ya daki kazi mke wangu, tutaenda na watoto wakamuone. Usifikirie ya zamani, sisi tunasali. Nikamwambia okay sawa. Kweli siku ilifika tulienda Dar. Ile ndo tunaianza Dar. Nilipatizama maana kumbukumbu mbaya zangu zote zipo huko. Tukawasiliana na Mary, tukakutana naye sehemu, akatupeleka Mbagala ndani ndani huko kwenye nyumba fulani hivi imechoka choka, ndio tukamkuta Gian sasa na magongo, mguu mmoja hana. Nyie nilimuonea huruma. Hata alivyovaa nyie dunia hii. Wanangu walivyomuona hawakumtambua. Sijui walikuwa hawataki kumsalimia, mimi ndo nikamwambia nyie ni baba yenu huyo, hebu msalimieni. Ndo wakaenda pale. Jia lilia akawa anaomba msamaha tu naye. Mimi nikampa pole, tulikaa pale tuliaga, ila hali yake iliniumiza sana. Nikakumbuka alivyonitoa mimi shimoni, hivyo nikawa sina raha. Tulifika hoteli baada ya watoto tu kulala, mume wangu akasema, mke wangu, nimekuona huna raha kwa muda mrefu. Naomba uniambie unawaza nini? Nikamwambia hamna kitu mume wangu, labda tu uchovu. Hapo Ronan akanikumbatia, akanilaza kifuani mwake. Akasema usinifiche, najua hali ya jamaa imekupa mawazo binafsi. Mimi nimeona huruma sana na natamani tufanye kitu tumsaidie. Nikasema kitu gani? Yule si ni msomi? Nikamwambia ndio. Tumtafutie mguu bandia na kazi pia, kwa sababu yeye ni engineer, atapata tu kazi. Mimi nitaongea na watu. Nikamwambia mume wangu kweli? Akasema ndio. Hii ni dunia mke wangu, hatujui nani atatufaa kesho au nani atashika mkono watoto wetu. Nyie nilimbusu huku nikimshukuru Mungu kwa kunioa.
Nilimshukuru Mungu sana huyu mwanaume mimi kunioa. Nilimpigia simu Dameri nikamjuza tunavyotaka, na Dameri alishukuru mno, akasema anaongea na ndugu yake. Waliongea nadhani Dameri akaturudia kwamba Gian akakubali. Corona akawasiliana na Dr. Muhimbili kuhusu mguu, akaambiwa amwambie mgonjwa, akafanya vipimo apate mguu sahihi. Nikampigia Dameri na siku iliyofuata akampeleka akapimwa, huku akiambiwa asubiri mguu upone vizuri ndo achukue huo mguu bandia. Tulikuwa tunaenda kumuona kila siku na watoto kwa siku zote ambazo tulikuwa hapa Dar, huku tukiwa tunampelekea vyakula, nguo pia na vitu kama hivyo. Tulimwaga tunaondoka nyie. Gian alisikitika sana na bado alikuwa anaomba msamaha. Tulirudi Tanga, nilikaa wiki kadhaa nikaanza kucheua cheua. Kumbe ile honeymoon bwana imejibu, ndoa imejibu. Tulipima pale, Ronan alifurahi sana. Baada ya miezi mitatu Gian bwana alipona na akaanza kuvaa mguu bandia, na Ronan alimtafutia kazi akaanza pia, huku akiwa anashukuru sana Gian. Alipoanza kupata mshahara akaomba asomeshe watoto wake boarding. Tukakubali na kuwapeleka. Mimi nikabaki na mume wangu nyumbani. Muda ulipita, nilijifungua baby boy kafanana na babake vibaya mno. Hapo nilikuwa naendelea na kiduka. Ronan akasema anaomba niache kuuza duka nikae nyumbani nile, yeye atakuwa ananilipa mshahara eti. Nikasema sikuelewi. Akasema mke wangu nitakuwa nanunua kila kitu ndani vya watoto na wewe, zikiwamo nguo na kila kitu, lakini na wewe nitakuwa nakupa mshahara ili tu usiende kufanya kazi. Nilicheka, sikukaa basi nyie. Akaanza kweli kunipa, lakini ndo sikukaa sana, mimba hiyo nyingine. Nikajifungua pale baby girl, sijakaa sawa, imo nyingine baby boy tena. Jamani, Ronan alikuwa hatari nyie. Lakini uzuri ni kwamba alinilea na wanangu vizuri mno. Nyumba yetu ilitawaliwa na amani, maana tulikuwa tunasali mno. Yaani nilijiona kama vile tuko paradiso. Mimi ndo Eva na Ronan ni Adam. Niliamini kweli wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nilitamani familia kubwa na Mungu kanipa watoto 6, 4 wa Ronan na 2 mapacha wa Gian. Niliwalea katika maadili ya dini na hata mapacha waliosoma boarding walisoma shule ya dini mno. Sikutaka wanangu wasimjue Mungu kama mimi mwanzo nilivyo. Mwisho siku waje kuharibika kama mimi mama yao, hapana. Nilijiingiza kwenye ukahaba na nikapoteza utu wangu, nikapoteza heshima yangu, nikawa mtu wa kudharaulika, na uzuri nilionao huu ukawa ni kazi bure tu. Sikumjua Mungu kabisa. Kila siku nawaombea familia yangu na watu wote wamjue Mungu, maana kumjua Mungu ndio chanzo cha hekima. Na pia ukimjua Mungu unakuwa na mwisho ulio mzuri. Haya, msikilizaji, mwisho wetu pia wa simulizi ya Jasmine umekuwa ni mzuri. Mzigo kutoka kwake Lisa Mwala. Mimi naitwa Uncle Jane la kusimulia, nikwambia asante kwa time yako. Tukutane wakati mwingine. Mpaka kufika hapo, Jasmine inakuwa imefika tamati. Bye bye.